Uchaguzi uliopita watu takribani 100,000 hawakupiga kura katika kaunti ya Uasin Gishu, jambo ambalo viongozi hao wanawahimiza wakaazi kujitokeza na kupiga kura kwa wingi. Hata hivyo, Gavana Mandago ameonya kuwa hataruhusu mtu yeyote kuandamana katika kaunti hii kwa vyovyote vile. Amewataka wakaazi kufanya kazi kwa bidii ili wajiendeleze na kuinua uchumi wa eneo hili.
In my county, I'm not going to allow demonstrations. People should be busy doing serious things about their lives. People must stop wasting time kwenda kwa demonstration. Watu tu waende kwa rally ya siasa wasikie polisi, si ile watu wanakuja kufanya. Maneno ya demonstration, at the end of the day unasikia mtu ameibia sijui nani sijui nani. That is how these small fracas start. Because I've since learned this politics is not a do or die game. Maisha bado iko, whether there is politics or not. What we need to do as Kenyans is tuendelee kufanya kazi.
Mandago amemsuta kiongozi wa NASA Raila Odinga na kumtaka ajiandae kustaafu.
Because as things stand, he can never make it to be a president. By statistics, by voting, by any other, even if you want to turn it upside down, expiry time imefika. Unfortunate. And we want to ask him that he has to allow this country to progress. We cannot hold the country at ransom. We in Jubilee have accepted the Supreme Court ruling. We have accepted to go back to election. Can everybody prepare to go for election?
Na tumezungumza na wajumbe wa NASA. Unajua mkiwaona wakizungumza pale kwa TV na nini, wanapendekeza tu baba. Tukienda kuketi pale kukunywa chai, wanasema unajua hii mzee sasa anaenda nyumbani, ameshindwa mara ya nne. Wacha tu tufanye fanye namna hii ndio aende akiwa na kitu ya kusema nilikuwa nimeshinda lakini.
Mbunge wa Soy Caleb Kositany amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutumia mamlaka yake ipasavyo kukabiliana na wanasiasa wachochezi. Kositany ameongeza kuwa maendeleo ya taifa hili hayawezi kusimamishwa au biashara kuathirika kwa sababu ya mtu mmoja.
We want to tell Raila Odinga that this Kenya is bigger than you, my friend. This Kenya belongs to us. Our children want to do their exams. Parents have invested. Parents are waiting to celebrate the results of their children. We are not going to allow this to continue. And we also want to ask our president, take full charge of the nation now. Mheshimiwa Uhuru ni rais na tunataka kuona urais yake ikifanya kazi. Kwa sababu hii maneno ya kuzungushwa, sijui kesho sasa atasema sijui ni bibi ya nani alifanya makosa. I mean, honestly.
John Wanyama nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu.